Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwa kipindi hiki tunaona fununu zinaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano wa kurejea Tanzania, lakini pia tunaona kwa yeye kwamba ameanza kuongea, ni kitu ambacho kimewapa wengi faraja na pia furaha, kwa sababu tunaona ni kitu ambacho kimefurahiwa na wengi kuona Naseeb Junior akiwa katika muonekano ule, lakini pia tunaona ameanza kuongea, anafahamu vitu baadhi baadhi na anapiga story na mama yake. Ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Naseeb Junior sasa hivi amekomaa. Sasa basi, watu wanaanza kuhoji kupitia mitandao ya kijamii kwamba Tanasha kuposti zile video za Naseeb Junior pamoja na za Naseeb Junior pamoja na yeye wakiwa wanazungumza. Je, upande wa pili watafanyaje? Kwa sababu tunaambiwa kwamba upande wa pili bwana, familia ya Diamond, Mama Dangote na Uncle Shamte, ni kwamba zile video wanakuwa wanaziona. Wanakuwa wanaziona na kwa namna moja ama nyingine wanakuwa wanapeana taarifa. Sasa kwa nini nasema hiki? Ni kwamba NJ inawezekana kurejesha penzi la wazazi wake ambalo lilikuwa tayari limekufa, kwa sababu tunaona Naseeb Junior kwa umri ambao amefikia sasa hivi, na tunakumbuka last year alikuwa anatimiza miaka yake miwili na ilikuwa ni birthday, lakini kwa bahati mbaya Diamond alishindwa kufika kwenye birthday hiyo. Sasa ilikuwa ni Oktoba 2, Diamond aliposti picha ya Naseeb Junior lakini hakuandika caption yoyote. Lakini sasa hivi tunaona Naseeb Junior anaongea. Kwa hiyo kama ameanza kuongea basi kuna uwezekano mkubwa sana akawa anaongea na baba yake, akawa anaongea na bibi yake, babu yake. Kwa hiyo hii unaweza kusema kwamba huu ni mwanzo wa kuweza kurejesha penzi ambalo lilikuwa limepotea. Kwa nini nasema hivi? Ni kwamba kwa kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa hawezi kuongea, lakini kama anaweza kuongea basi inampa fursa Diamond kuweza kunyanyua simu na kuweza kumpigia Tanasha Donna Oketch na kuweza kuongea na Naseeb Junior kama anavyofanya kwa Zari kule South Africa, kwa sababu tunaona wamekuwa wakiongea video call, wanazungumza, wanaonyeshana vitu mbalimbali vizuri, lakini pia wanapiga story, wanaulizana maswali, wanacheka pamoja. Sasa hili jambo linaonekana kuja kutokea tena kwa Naseeb Junior ambaye yeye sasa tunaona ameanza sasa fujo zake, na inaonekana kabisa kwamba Naseeb Junior ndiye akawa chachu la penzi la Tanasha pamoja na Diamond kuweza kurejea tena kwa mara nyingine. Kwa sababu gani? Ni kwamba ni kitu ambacho kinatazamiwa na wengi sana, lakini pia kuna watu ambao wanaogopa kwa sababu endapo Tanasha akirudiana na Diamond, maana yake ni kwamba mahusiano huku bondeni yatakuwa ni ya shida sana, kwa sababu tunaona Zari hawezi kukubali. Zari hawezi kukubali kuona Diamond akiwa anamuona Diamond akiwa anawasiliana na Tanasha. Yaani Zari hawezi kukubali kuona Diamond anawasiliana na Tanasha. Kwa hiyo kinachofanyika kwa namna moja ama nyingine ni kuonekana kabisa kwamba Diamond kukwepa lawama, lakini pia kukwepa maneno ya walimwengu, kwa sababu tunaona Zari kwa kipindi hiki kafungua moyo sana kwa Diamond, na alipofungua moyo inaashiria kabisa kwamba ameamua kukubali kuwa karibu na Diamond. Ni kitu ambacho kimeweza kuleta msisimko mkubwa sana, hasa watu wa karibu ambao walikuwa wanatamani kuona watu hawa wakiwa pamoja. Lakini sasa tunaangalia jinsi ambavyo itakavyokuwa. Naseeb Junior ameanza kuongea, maana yake ni kwamba kwa sababu tangu last year tunaona kuna tetesi ambazo inasemekana kwamba Tanasha aliitwa akakataa. Kwa hiyo kwa kipindi hiki inawezekana wakamu approach tena, akarudi Tanzania kuweza kuambatana tena na Diamond, kwa sababu Diamond sasa hivi yuko single, lakini pia anatamani kuonana na Tanasha pamoja na mtoto wake Naseeb Junior kwa mara nyingine, kwa sababu ni muda mrefu kweli kweli, na inaonekana kabisa kwamba Tanasha inawezekana kabisa amefungua moyo kwa namna moja ama nyingine, kutokataa kwa mara nyingine kumpeleka Naseeb Junior. Lakini sasa yote 9 10 ni kwamba Diamond Platnumz bado wana ugomvi na Tanasha. Ugomvi huu unatokana na Diamond yeye mwenyewe kutotoa matumizi ya mtoto. Ni kitu ambacho kinamfanya Diamond Platnumz kuwa mbali zaidi na Tanasha, kwa sababu Tanasha aweze kukubali kuona kwamba Diamond Platnumz anafanya vitu hivyo, kutotoa matumizi ya mtoto, kutotoa pesa yoyote, na hii inaashiria kabisa kwamba ni kama hamjali mtoto wake. Sasa hasira inakuja pale ambapo ata demand kupata mtoto na Tanasha ambapo atakataa. Sasa hapo itakuwa ni ngoma draw, kwa sababu inabidi sasa Diamond aweze kutoa pesa ili aweze kuonana na mtoto wake, kwa sababu haiwezekani. Kuna wakati Tanasha alisema kwamba yuko tayari kupambana na yoyote au anaweza kupambana na chochote kile ili kuhakikisha kwamba furaha ya mwanae inaonekana, kwa sababu tunaona kwa siku mbili hizi tatu tunaona Tanasha yupo busy sana na Nigeria au sio, na Nigeria Omah Lay. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch ameonekana kufurahishwa na uwepo wa Nigeria huyo. Pengine anaweza kawa anatoa doo kwa Tanasha, au sio, anaweza kutoa mikwanja, mipunga ya maana na kufanya Tanasha kuweza kuwa fresh kabisa. Na of course Tanasha anampenda sana Diamond, lakini sasa shida inakuja kwamba Diamond sasa hivi akihamisha mapenzi tena kwa Tanasha, inaonekana kabisa kwamba akakosana na Zari kwa kiasi kikubwa sana, na akikosana na Zari kiasi kikubwa, basi Zari ataendelea kule kule kutompa uhuru wa kuongea na watoto wake, lakini pia inawezekana kabisa kwamba Zari akamkosa, na akimkosa Zari basi amemkosa Tiffah. Sasa kitu kingine ambacho ningependa kukiongezea ni kwamba Tiffah kwa bahati mbaya huwaga na regret, anajuta sana kuona kwamba mtoto wake sio Mtanzania, mtoto wake ni mtu kutokea South Africa. Ni kitu ambacho kinamuuma sana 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 roho, na hata Babu Tale anasema kwamba hakuna mistake ambayo wamefanya kama kumwandikisha uraia wa South Africa Tiffah. Ni kitu ambacho kinamuumiza sana roho, kwa sababu anaona kabisa kwamba ni kama mtoto kamkosa kwa uraia wa kule, maana yake basi itambidi Diamond awe anapanda tu ndege kwenda kule, anapanda ndege anaenda kule. Ni kitu ambacho hataki hata kukisikia. Sasa inaonekana huu karibu kati ya Diamond pamoja na Zari ni kuhakikisha wanatengua hiyo sehemu ya uraia ili waweze kuwa pamoja. Lakini anyway inawezekana. Drop comment yako na pia usisahau kusubscribe.